Kwanza tunatoa pole sana kwa familia ya Edward Ngoyai Lowassa. Tunatoa pole kwa Chama cha Mapinduzi pamoja na watu wote ambao wamemfahamu Mzee Lowassa. Edward mimi nimefanya naye kazi awamu mbili. Awamu moja nimefanya naye kazi akiwa waziri mkuu na mimi nikiwa katibu wa CCM wa wilaya Tunduru, na alifanya ziara Tunduru wakati nikiwa katibu wa chama pale. Kwa hiyo niliwahi kutembelewa na Edward akiwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tulimpokea. Alikuwa mtu mwenye nguvu wakati ule na alikuwa ana uwezo wa kutoa hotuba hata masaa 3 bila tatizo lolote. Lakini cha pili nikafanya naye kazi tena nikiwa mbunge na yeye akiwa bado mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha miaka 5. Moja ya vitu ambavyo naweza kujifunza kwake ni mwanasiasa mwenye ngozi ngumu. Mwanasiasa mwenye ngozi ngumu, na amekuwa mvumilivu wa mambo mengi. Kwa hiyo tunapoomboleza na tunapojiandaa kwa ajili ya kwenda kumsindikiza, tujue kwamba taifa limepoteza mwalimu mzuri wa siasa za vitendo.
Wakati ukiwa katibu pale Tunduru, alivyokuja, unajua mzee Lowassa alikuwa akifika sehemu lazima kuna jambo. Hebu niambie labda una kumbukumbu gani alipofika Tunduru?
Mtikisiko ulikuwa mkubwa sana, na wakati ule ndo mifugo mingi ilikuwa imehamishiwa kule. Kulikuwa kuna zogo sana kati ya wakulima na wafugaji, na yeye anatoka katika ukanda wa wafugaji. Kwa hiyo alikuja pale akawakemea sana wafugaji ambao walikuwa wanakiuka taratibu na kulisha kwenye mashamba ya watu. Alitutengenezea siasa kwa ujumla, na akaja akaahidi pale kwamba barabara itajengwa, na mpaka sasa tunapozungumza Tunduru yote na barabara ya lami. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mwanasiasa wa namna gani, alikuwa na maono ya mbali na alikuwa akiyasema mambo yanakuja yanatimia.
Hiyo ni ngazi ya katibu wa siasa, ulikuwa wa mkoa. Je, wakati uko naye bungeni hapa mambo yalikuwaje?
Bungeni tena hapa ndo baraza sasa. Hapa ndo tulikuwa tunajifunza kwake. Siku alikuwa akiamua kuhutubia anahutubia taifa. Alikuwa hahutubii bunge hivi. Akihutubia anahutubia nchi. Kwa hiyo nimefanya naye kazi tena kama mbunge mwenzake kwa miaka 5, na ndo maana nimesema kwamba taifa limepoteza mwalimu wa siasa za vitendo.
Mwaka 2015 siasa za urais zilikuwa kwa kiwango kikubwa. Hebu niambie, ulikuwa kwenye timu yake ama ulikuwa neutral?
Hapana, mimi sikuwa kwenye timu ya Edward. Mimi nilikuwa neutral tu, na mwanasiasa ambaye pengine nilikuwa namuunga mkono wakati huo alikuwa ni Mizengo Kayanza, Peter Pinda. Nilikuwa na hamu ya kuona mkulima na mtoto wa mkulima anashika nchi pale juu.